Ndugu waandishi wa habari, nafikiri jambo kubwa ambalo lipo mbele yetu sisi linalotukabili kama wasafirishaji wa abiria nchini na nchi jirani, hususan nchi yetu kwa mabasi ya abiria. Changamoto ambayo imetupata sasa ni mfumo ambao umeingizwa na mdhibiti ambaye ni LATRA, aliyoweka yeye kwa mamlaka alionayo juu ya mfumo wa ukataji tiketi za mtandao. Kwa upande wetu sisi tumepata changamoto kubwa kwamba jambo hili limeletwa lakini limesukumwa kwa nguvu, hatujui kanuni zake kisheria likoje, adhabu zake kwa mujibu wa sheria zimekaaje, hatuna uelewa na jambo hili wala elimu. Ila jambo hili limekaa, ukilitazama kwa taswira nyepesi, limekaa kwa mfumo wa kuongeza kodi kwa watumiaji wa vyombo hivi vya usafiri na wamiliki wenyewe binafsi. Kuongeza mzigo huu, tunaisii sana mamlaka hii ya kiserikali ijaribu kuangalia kwamba ni kwa nini iendelee kuzidisha mzigo kwa wananchi wake. Labda tuiombe mamlaka za juu zaidi, hata Mheshimiwa Rais nafikiri yawezekana kabisa akawa hayajui haya yanayoendelea. Naweza nikasema hivyo kwa ajili ya nini? Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi tangu ameteuliwa hajawahi katika maisha yake yote ya uteuzi kwenye serikali ya Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli kuwaita wamiliki wa vyombo vya usafirishaji nchini, hasa usafirishaji wa abiria, kwa ajili ya kutaka kujua kero zao na shida zao. Kwa amekuwa akijikuta anasaini sheria nyingi au kanuni nyingi, anasaini kanuni nyingi ambazo zinakuwa ni kandamizi bila yeye kujua. Pengine anayoyaelezwa yakawa hayana ukweli ndani mwake. Kwa angejaribu kupata nafasi ya kukaa akasikiliza pande zote, kubalance ili apime uzito ni kwa nini watu wanaomba kusaidiwa na serikali yao na sio kukandamizwa na serikali yao. Ni heri hata tungekaa mezani kupeana kwanza elimu kabla ya kuyashurutisha mambo haya kwenda mbele. Jambo lenye nia njema, kwa nini lisitolewe elimu ya uwazi ili litekelezwe vyema? Kwa nini lilazimishwe kwenda haraka haraka wakati watu hata hawalijui? Leo tutalazimika watu kuingia kwenye mifumo ya kukopa fedha, kuweka kwenye post mashine. Mifumo hiyo tutalipa kwa riba, lakini wengine kwa imani zetu, kwa dhati zetu, si peke yetu. Kuna watu maishani mwao hawatumii riba kwa mnasaba wa dini zao, lakini tunaona mifumo hii itaenda kutengeneza watu watalazimika hata kulipa riba kinyume na imani zao. Hata kanuni zenyewe zilizotengenezwa mpaka leo hatuzijui, hatuzioni, hatujui mpaka kanuni za adhabu zimekaje. Kwa tunaenda kulazimishwa kuanza mfumo ambao hatujui hata ukikosea adhabu yake ni ipi. Hicho ndo kilio chetu. Sisi tunalipa kodi, sio wakwepa kodi. Sisi ni wazalendo katika nchi yetu. Tunacholilia ni ukweli na uwazi wa hii mikataba na shughuli ambazo zinatakiwa kuendesha, hasa zikigusa mifuko yetu pasipo sisi kujua fedha hizi zinatozwa hazina return.
Hizi posi mimi naona kwa sisi wamiliki zimekuja kutunyonya. Naongelea hivyo kwa maana ya kwamba sisi wamiliki, LATRA imeleta sheria ya kuziwekea kwanza pesa kabla ya sisi hatujui hiyo biashara kama inaweza ikarudisha hata hizo pesa tutazoweka kwenye hizo posi. Kwa maana ya kwamba kila mmiliki, kila posi atatakiwa ijaze pesa kwanza. Kwa mfano, biashara zote duniani unatakiwa upewe kwa keshi au ununue wewe mwenyewe kama una credit card. Lakini hii inatupasa sisi wamiliki, mtu akinipa cash inabidi ile cash yangu mimi niiweke tena kwenye posi, alafu ndio nikate hiyo ticket kwa mtandao. Mimi maombi yangu kwa serikali, naomba hizi mashine tutumie za EFD kama wanavyotumia masheli wa maduka ambazo hazina gharama yoyote. Hii ndio itakuwa ni suluhisho zuri kwa sisi wafanyabiashara wa mabasi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.